Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa
Yakasirika,
Yesu yuaja tena.
Anakuja,
Anakuja,
Yesu anakuja, Yesu yuaja tena.
Baba wa mbinguni, tumeathiriwa sana na dhambi. Hata japo tunaimba unakuja tena, akili hazikubaliani, na wakati fulani tuna mashaka. Tunakuhitaji sana katika wakati huu wa mwisho, ili Roho wako amshe usikivu, tukubaliane na unachotuambia. Tafadhali naomba mbingu na nchi zikutane sasa kwa ajili ya ujumbe huu ambao umekusudia kwa ajili yetu mchana wa leo. Tuokoe rafiki Yesu, tutafutie tafsiri sahihi ambayo wewe unafahamu itatufanya tuokolewe. Mimi wala muonekano wangu hauwezi kuwa sababu ya wokovu wa mtu, ila wewe utatuokoa. Kwa jina la Yesu, amina. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yeremia 35. Pasa utanisomea Yeremia 35. Kuna kitu fulani ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufundisha mchana wa leo. Fungua Biblia. Wangapi kwenye Biblia? Pamoja na kwamba na Biblia ya simu, lakini na mimi nina Biblia nyingine hadi kopo. Wangapi wanazo? Hebu tuone. Siku hizi tuna ule Ukristo wa shwa, Mkristo shwa, mpagani. Sasa usituchanganye. Hebu punga Biblia, punga. Watoto wenye Biblia punga, punga watoto. Nimeona mtoto mmoja tu ndio ana Biblia. Wawili? Asante sana. Wazazi, saa ikifika nitawatuma wawanyang'anye Biblia, kwa sababu ni jukumu lenu kuwanunulia nini. Hamwezi kuambia Luka anasema wakati hicho kitabu hawakisomi. Mbona vya kiada vya shule tunawapa? Mwalimu akifundisha na yeye anafunua. Ataiaminije Biblia wakati sio sehemu ya maisha yake? Ataiaminije Biblia wakati sio kitabu chake cha kiada cha kujifunzia? Wazazi tuko pamoja? Wazazi tuko pamoja? Sijawashambulia ila nimewaambia. Natamani mtoto mmoja hapa asiingie kwenye ulevi.
Amen.
Nataka mtoto fulani hapa awe mzee wa kanisa.
Amen.
Pastor, karibu utusomee maandiko matakatifu.
Yeremia 35 mstari wa ngapi?
Anza mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema.
Ndio, karibu.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia.
Sawa.
Kutoka kwa Bwana. Katika siku za Yehoyakimu.
Sawa.
Mwana wa Yosia. Mfalme wa Yuda.
Sawa.
Na kusema, enenda nyumbani kwa Warekabu.
Sawa.
Ukanene nao. Ukawalete nyumbani kwa Bwana.
Ndio.
Katika chumba kimoja ukawape divai wanywe.
Ndio.
Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia.
Ndio.
Mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi.
Sawa.
Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia.
Sawa.
Mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu.
Sawa.
Nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu.
Sawa.
Bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai.
Ndio.
Na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabu. Nikawaambia, wanyweni divai.
Ndio.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu Alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya ugeni, ya wageni.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote yaliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijenge nyumba za kulala, bali hatuna amini, wala hatuna shamba, sorry, wala tusijenge nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu, wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii, tukafanya sawasawa na yote yaliyotuamuru Yonadabu baba yetu.
Sawa. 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 Sawa.
Lakini ikawa Nebukadneza mfalme wa Babeli alipopanda akaingia nchi hii, ndipo tukasema, haya, twende Yerusalemu, tukiliogopa jeshi la Wakaldayo na tuliogopa jeshi la Washami.
Ndio. Sawa. Sawa.
Basi hivyo tunakaa Yerusalemu. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, enenda ukawaambie wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, je, hamtaki kupokea mafundisho?
Ndio. Sawa. Ndio.
Myasikilize maneno yangu, asema Bwana. Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyoamuru wanawe kwamba wasinywe divai yametimizwa hata leo hawanywi, maana waitii hiyo amri ya baba yao.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali ninyi hamkunisikiliza mimi.
Sawa. Sawa.
Pia naliwapeleka watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na iache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msiwafuate miungu mingine, mkatengeneze matendo yenu sole, ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini hamkutega masikio yenu wala hamkusikiliza. Basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wametimiza amri ya baba yao aliyowaamuru, lakini ni watu hawa hawakunisikiliza mimi.
Sawa.
Kwa sababu hiyo asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama, nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyoyatamka juu yao, kwa sababu nimesema nao wasinisikilize, nimewaita wala hawakuniitikia.
Ndio. Asante sana.
Naye Yeremia akawaambia.
Asante Pasta, tunaweza tukaishia hapo kwanza.
Asante.
Asante, tutaendelea kidogo hapo mbele, lakini wacha tuishie hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najaribu pasa kuwatafuta hawa wana wa Rekabu. Nikajiuliza, je, na wenyewe ni ukoo wa Israeli? Lakini baada ya kuwatafuta kwenye ramani nikagundua pasa sio Waisraeli. Wana wa Rekabu wanatokana na ukoo wa Jethro, mkwe wa Musa.
Amen.
Si ndio alikuwa anaitwa Jethro jamani?
Amen.
Kwa hiyo wao wanatoka kwenye hako ka ukoo. Na ina maana kwamba Waisraeli walipokuwa kama ambavyo Jethro alionyesha kwa Musa na walioleana na nini, hawa ni Wakeni, asili yao sio Waisraeli. Lakini basi hawa Wakeni hawa wao waliamua kuambatana na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wakawa wanaisogeza karibu zile taratibu wanazifuata. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba baba yao akawaambia hivi, ni msijenge nyumba.
Ninyi msinywe divai, hata mashamba ya divai msioteshe, hata msiwe nayo. Sasa nikwambie, lakini kisa kinaripoti hivi. Mungu akamwambia Yeremia walete, yaani sijui kama umekifuatilia, waingizwe kwenye chumba cha juu. Pasa cha kushangaza, anasema kwenye kile chumba, unajua ni kusema ni kanisani, kwenye chumba cha ndani ambacho anasema alikuwa anaishi mtu wa Mungu hapo. Yaani huyu ambaye mpaka Biblia ilikuwa inamtamka mtu wa Mungu, ina maana alikuwa ni mtunzaji wa hekalu, lakini mtu wa Mungu aliyekuwa anaishi kwenye hicho chumba, chumba cha ndani ni sifa ya kwanza. Wanaitwa kwenye chumba cha ndani pasa, ndani huko ambapo hakuna mtu anayewaona. Jambo la pili ni chumba cha mtumishi wa Mungu, ndani anakoishi mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu, anayewaita na kuwaamuru wanywe ni mtumishi wa Mungu. Jamani, sisi tunaelewana, ni nabii ndiye anayewaletea hoja, hoja yenyewe. Na kumbuka kwamba kwa hiyo kama anayewapeleka kwenye chumba, mazingira walioko ni chumba cha mtumishi wa Mungu hekaluni. Anayewaambia kunywa ni mtumishi wa Mungu, ndiye anayewaambia kufanya nini? Kunywa. Na huyu mtumishi wa Mungu amepewa hilo agizo na nani? Na Mungu wa mbinguni, ndiye anayewaambia wanywe. Na wameitwa ndani, mahali ambapo hakuna mtu anayewaona. Sasa nisikilize, hawa wana wa Rekabi wanasema hapana, sisi baba yetu alituambia tusinywe divai wala tusijenge nyumba, tutakaa tu kwenye mahema. Yaani kwamba tunaweza kuhama kutoka point A kwenda point B bila kuhangaika sana. Yaani tukiona mazingira haya sio mazuri, tunahama, tunang'oa nanga, hema tu inatufanya tufanye nini? Twende zetu. Sikiliza, wakaanza kwa unyenyekevu wakasema, yaani sio kwa kushauti, kwa unyenyekevu wanasema, unajua baba yetu alituambia tusinywe divai wala tusijenge nyumba. Wacha nikwambie, wacha nikusogeze karibu na hawa watu. Jambo la kwanza, sasa hawa watu waliona majumba mazuri yaliyojengwa na Waisraeli, waliyaona bila shida, bila shaka. Lakini kila walipoyatazama majumba mazuri walikumbuka kwamba baba alisema tusijenge. Waliona zabibu nzuri iliyotengenezwa, iliyokamuliwa vizuri, nzito, safi, iliyotengenezwa kama kilevi, iliyowapa watu nishai wakanywa wakajisikia vizuri, wakasisimka. Waliiona, lakini walikumbuka jambo moja tu, baba yetu alisema tusinywe divai. Waliona makonde mazuri, mashamba mazuri, mashamba mazuri mazuri yanayopendeza, yanayovutia, yanayoshine, kama ambavyo pasa ukipita ukikuta shamba ya tangawizi unasikia raha, unatamani ungelima. Ukiona kile kijani unasikia furaha. Wao pia hawa wana wa Rekabi waliona, alafu wakakumbuka baba yetu alisema tusifanye nini? Tusilime mashamba. Sasa nami nakuuliza mchana wa leo, kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekuambia katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo Yesu ameyaleta kwetu na akatuambia. Nashukuru watumishi wa Mungu hapa, watu wa Kambeni wameimba amri 10 za Mungu. Tupasa wao wamesimama na amri 10 za Mungu: usiue, usizini, usiibe. Kama tu hawa watoto wa wana wa Rekabi, sauti tu ya baba yao, mwangwi ulisikika vizazi, na anasema wana wala binti. Nataka nikwambie, sio kwamba huyo mzazi alikuwa hai, lakini kila aliyerithishwa katika kila kizazi alibaki kusema baba alisema tusijenge. Hata watoto walipojaribu kuweka msingi walikumbushwa baba alisema tusifanye nini? Tusijenge. Sisi tutaishi kwenye mahema, tusilime, tusinywe divai kwa sababu baba alisema. Nataka nikuulize mchana wa leo, ni mambo mangapi ambayo Yesu Kristo aliwahi kukuonya tangu ulipozaliwa hata hapa ulipo unayoyajua kabisa ni kosa kuyafanya? Ni mangapi?
Swali la kujiuliza, lakini swali la ziada, je, sauti ya Roho wa Mungu ilipokukumbusha, hata ulipoona kama unataka kutenda, sauti ya Roho wa Mungu ikakukumbusha, nataka nikuulize, ulifanyaje? Ulikumbuka kama wana wa Rekabi, au ulibaki kusema aliyeniambia si Yeremia? Kwa kuwa aliyesema ni Yeremia, mimi nafanya. Si niko kwenye chumba cha ndani, hakuna anayeniona, mimi nafanya. Wacha nikwambie rafiki, mchana wa leo, Yesu Kristo anakuja tena, na ujio wake ni wa hakika, ni halisi na ni haraka na ni wa kweli. Lakini wakati anapokuja, anakuja na ujira kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mungu anatoa lalamiko, anasema wana wa Rekabi wamesikiliza sauti ya baba yao, lakini Waisraeli ambao walirithishwa sheria ya Mungu kizazi na kizazi na wanaijua kwa ukweli na kwa undani, hata wanaimba, lakini ilipofika wakati wa utekelezaji walichukua miungu wakapiga magoti kwa siri wakaabudu. Kambi na makambi, makesha ya asubuhi, sabato kwa sabato. Hapa Mungu analalamika, anasema kila siku asubuhi nimekuwa nikiamka na kuambia maneno yangu, lakini hawakuyasikiliza. Anasema ninakwenda nikimsubiri Yesu, au kwa kweli mdomo unasema, lakini moyo unasema ninakwenda nikisubiri jehanamu ya moto. Mimi nakuuliza, kwa Mungu ni mambo mawili tu, ni uzima wa milele au mauti ya milele. Unachagua nini? Umechagua nini? Sisi watumishi wa Mungu tumetumwa hapa kukuambia mbinguni ni halisi, na ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo ni hakika, na dalili zake zinatimia kwa haraka na hazikawii. Na anasema yeye ajaye anakuja, wala hatakawia, maana ujio wake ni wa hakika. Inawezekanaje Waisraeli, inawezekanaje Mwisraeli kuasi sheria ya Mungu, mpagani kuipokea kwa moyo wa shukrani? Hivi unadhani nini kitatokea? Wacha wakati tunapokwenda kumalizia nikusomee kisa hiki cha pekee ambacho kinapatikana pia katika maandiko matakatifu, na mimi sitakisoma kwa sababu ya wakati, lakini naomba nikuambie kisa hiki. Kisa hiki kinahusu watu wa Beth Shemesh. Watu hawa wakati sanduku la Bwana lilipokuwa limetekwa likapelekwa kwa Wafilisti, Wafilisti wakasema Mungu wa Israeli amekuja kwetu na ameshindwa, na sisi tumechukua ushindi. Wakampeleka kwenye nyumba ya Dagoni. Wote mnakifahamu hicho kisa. Peleka nyumba ya Dagoni, akaanguka. Asubuhi akiamka, Dagoni ameanguka mbele ya sanduku la Bwana. Sema pengine tu upepo na nini. Kesho yake tena wakamweka vizuri Mungu huyu. Walipokuja asubuhi wakakuta Dagoni amekatika viganja vya mikono, Dagoni amechinjika, kichwa kimekaa kivyake. Wakaogopa na kutetemeka, wasema hii si ishara nzuri. Wakamhamishia mji mwingine. Walipohamishia sanduku la Bwana kwenye mji mwingine, wakapigwa na tauni sio ya kawaida. Wakasema hili sanduku halifai. Mwisho wakaamua jambo moja, wakasema tunalirudisha kwao. Wakati lilipokuwa linarudishwa, waliamua kutoa ndama wanaonyonya kwenye matiti ya mama zao, wakachukua zile ng'ombe, wakatengeneza gari jipya, wakaweka hilo sanduku la Bwana. Wakasema hivi, kama kweli hili sanduku lina nguvu, hawa ng'ombe wataondoka, wataongoza njia bila kurudi, maana ni ng'ombe wanaonyonyesha. Lakini kama halina nguvu hawataongoza. Usikiliza kisa kina ripoti hii. Wale ng'ombe wanalia, lakini wanaongoza kuelekea mipaka ya Israeli, kuonyesha kwamba nguvu ya sanduku la Bwana ilikuwa ni kubwa mno. Na Roho ya Nabii inasema kwenye kitabu hiki cha Kisa cha Ukombozi kwamba malaika walikuwepo pamoja na sanduku lile, na wao walikuwa wakiongoza safari kama kawaida. Walipofika kwenye mipaka, Walawi walipokea sanduku. Na sikiliza nikwambie kitu kilichotokea kwa watu wa Beth Shemesh. Nini kilitokea kwao?
Walipoliona sanduku, kumbuka ni Waisraeli hao, wakashangilia, wakashangilia maana limeingia kwenye mipaka. Lakini kuna kitu fulani walichokifanya ambacho hakikuwa cha kawaida. Wakiujua utaratibu wagusaji wa sanduku walikuwa ni makuhani, wakiujua utaratibu ya kwamba sanduku la Bwana halifunuliwi, maana ni kama kuona uchi wa Mungu. Wao wakashangilia, wakasogea karibu, wakaanza kuzifungua papi za sanduku la Bwana. Sikiliza nikwambie nini kilitokea kwao ninapomalizia ujumbe wa mchana wa leo. Watu 50,000 walikufa pale pale kwa sababu tu walichungulia sanduku la agano la Bwana. Mimi nataka nikwambie mchana wa leo, wale waliujua ukweli lakini wakaamua kuukanyaga ukweli. Leo una maukweli mangapi katika maisha yako unayoyajua na kwa makusudi kabisa, ili hali ukijua umekanyaga na maisha yanaendelea na unaona uko sawa. Nataka nikwambie kambi hili tumeitwa ili kama nafasi ya rehema. Haleluya! Utaitumiaje nafasi hii ya thamani? Mimi nakutia moyo, itumie kama fursa ya wokovu wako, itumie kama mbaraka wa pekee ambao Mungu ameusogeza katika maisha yako. Hakuna mchezo, kwa sababu mimi nakuuliza, vipi kama ungepewa taarifa cha kifo chako jioni ya leo, unadhani ungeungama kiasi gani? Nakupendekezea, uliwahi kuikanyaga ukakanyaga tena, mwambie Kristo, mchana wa leo umenipa nafasi ya rehema na kuomba okoa maisha yako. Kama wewe ni hamu yako, tutaweka sanduku la maombi hapa, ikifika jioni wale mashemasi watatuletea. Lakini kama ni hamu yako kumpatia Yesu maisha na kutoa maungamo ya dhati kabla hasira ya Bwana haijageuka kama ilivyowageukia watu wa Beth-Shemesh, na unatamani kugeuka, unatamani moyo wa utii uliokuwa ndani ya wana wa Rekabi, unatamani kuishi sheria ya Mungu, unatamani kuwa mshindi na kuwa Mkristo wa kweli, unaweza kuvuta, unaweza kusimama. Kwa sababu ya mazingira yasiyoruhusu sana, unaweza kusimama mchana wa leo. Je, ni tamanio la moyo wako? Unatamani kuwa Mkristo wa kweli? Simama, simama kama ni hamu yako. Unaweza kusema Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Malaika wako hapa kuthibitisha uamuzi wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mchana wa leo. Mungu akubariki. Wakati unasimama, moyoni mwako mwambie Yesu, nilikanyaga makusudi baadhi ya mambo ili hali nikifahamu, nirehemu, nirehemu, ugeuke na kuniachia baraka. Na ninaamini kwa neema yake hatakupungukia, kwa kuwa aliruhusu tuje hapa sisi na ninyi tupate kuokolewa. Amini tu, mapinduzi ya kitabia yanakwenda kufanyika. Mungu akubariki. Sasa kiumbile tupeleke mbele za Mungu mchana wa leo. Hamu yetu ni kubadilika. Yesu atuonee huruma na kubadili mtindo wetu wa maisha. Karibu.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Baba na rafiki mwema wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kuwa pamoja nasi na mchana wa leo katika mianzo ya kambi hili. E Mwokozi, ndipo unapotamani tukae karibu na wewe, ndipo umetukumbusha kujitoa kwetu na kujiweka kwetu wakfu, kama wale wana wa Rekabu ambao tangu waliposikia wito zamani wakaitika na wakajitoa wakfu. Ndivyo tunavyokuja mbele zako mchana wa leo.
Nasi tukumbushe wito wetu, tukumbushe sauti yako, nasi tunajitoa kwako, ukatusamehe. Kuna mahali hatukurudi, kuna mahali hatukusikiliza. Mchana wa leo tunakuja kwako, tunarudi ye Mwokozi, tumekuja tukusikie tena, tunajitoa wakfu mbele zako. Tupokee e Mwokozi, turejeshee nguvu tena, turejeshee uhai na uzima tena, uzima ule wa kiroho katika zile familia zetu, uzima ule wa imani katika makanisa yetu, uzima ule wa mwenendo wa Kikristo katika maisha yetu, uzima unaovutwa na pendo lako, turejeshee nasi tujenge madhabahu yako. Tupokee tena Mwokozi, tupokee tena Baba, katika kambi hili tuchukue tena bawani mwako, tusimamishe tena, tuimarishe tena uaminifu wetu, uimarishe tena maisha yetu, yaimarishe tena watoto wetu, waimarishe tena, na sisi wenyewe tusimamishe tena, kuanzia kule Galilaya, pale Mshiwi, pale Amani, Kambeni, tusogeze tena karibu na wewe, maana tunataka kuisikia sauti yako. Sasa tunarudi Mwokozi, turudishe. Kuna mahali tuliacha viburi vyetu, ubinadamu wetu, umaarufu wetu, turudishe, maana wewe ulitutenga, sisi ni watoto wako. Zaidi ya yote, Bwana, Roho wako na aje ndani yetu. Tumie tena mama mtumishi wako mchanga anaposema nasi, kwa sababu ndani yetu tu wana wa Rekabu tunao wito na sauti tulizoitiwa. Tumefika mahali tumechanganyikiwa, tumejichanganya, tumekuacha, tumegeukia mambo mengine kabisa. Baba, turejeshe, turejeshe, turejeshe Bwana. Nenda sasa pamoja nasi na kutano hili mchana wa leo.